Mkoa wa Manyara unazidi kwenda kuandika historia hasa katika mwezi Oktoba kwa mwaka 2023. Licha ya uwepo wa tukio kubwa la kitaifa na kihistoria la kuhitimishwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru mkoani Manyara, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akitarajiwa kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo ya Oktoba 14. Tukio lingine kubwa ni wiki ya vijana kitaifa ambayo nayo pia itafanyika mkoani Manyara katika mwezi huo wa Oktoba, ambapo mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, tukio ambalo litakusanya vijana wote wa Kitanzania sehemu moja. Na hapa na kukutanisha na vijana wa Babati mjini mkoani Manyara wakizungumzia ujio wa matukio haya makubwa ya kitaifa na fursa ambazo zitapatikana katika mkoa wa Manyara baada ya kutembelea uwanja mkubwa wa mpira wa kisasa ambao utahitimishwa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa katika mkoa wa Manyara.
Kwa jina naitwa Magdalena Wilbard Urono, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Babati mjini. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa wana Manyara wilaya ya Babati mjini kuwa wenyeji wa wiki ya vijana kitaifa inayotarajiwa kuanza tarehe 8 mpaka tarehe 14. Katika ufunguzi wa wiki ya vijana kitaifa tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hivyo vijana wenzangu wa Kitanzania kutoka mikoa yote tunakaribisha sana Babati mjini. Babati mjini tuko tayari kuwapokea. Manyara iko salama. Leo tumefanya matembezi ya hamasa. Tunataka kuonesha Watanzania kwamba Babati lipo jambo na wana Babati sisi tuko tayari kwa jambo hili kubwa ambalo Mheshimiwa Rais ametupa fursa hii. Hapa ni uwanja wa Kwaraa, eneo ambalo itafanyika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa fursa ya kuhitimisha kilele cha mbio za Mwenge hapa mkoani Manyara wilaya ya Babati. Kupitia fursa hiyo tumeweza kupata kujengewa uwanja mzuri mkubwa na wa kisasa. Kupitia uwanja huu tunaamini kwamba vijana wetu wataendelea kuonyesha vipaji vyao na kupitia uwanja huu itatusaidia hata kupata mapato. Katika ile wiki ya vijana kitaifa kutakuwa kuna maonesho mbalimbali, watakuja wajasiriamali kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu kwa maana ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Kwa hiyo itakuwa fursa nzuri kwa vijana kuonesha ubunifu wao, kuonesha ni nini wanakifanya, wataweza kuuza bidhaa zao, lakini pia wataweza kutangaza bidhaa zao. Utajua kabisa bidhaa fulani inatengenezwa na mtu fulani, inapatikana mahali fulani. Kwa hiyo itatusaidia, mzunguko wa uchumi utakuwa mkubwa, watu watauza pamoja na kununua.
Majina naitwa Hango Shabani, ni katibu kata wa kata hii ya Bagara. Lakini pia vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea fursa hii. Moja kati ya fursa ambazo tunajivunia ni kuwa na uwanja wa kisasa. Kwa mapenzi yake yeye angeamua tu moja kwa moja kwamba bwana Mwenge wa Uhuru ukazimwe sehemu fulani, yeye pamoja na timu yake, lakini wameamua kwa mwaka huu tuwe na matukio mawili, wiki ya vijana, lakini pia vile vile tukio la kuzima Mwenge wa Uhuru. Kwetu sisi ni fursa. Wako vijana wengi wanajishughulisha na shughuli za ulinzi, wako vijana wengi ambao wanajishughulisha sasa katika majukwaa kama ambavyo tunaona kwa sasa. Hizi ni ajira na ni fursa mbalimbali. Lakini pia wako vijana ambao wamejiajiri wenyewe katika eneo la stendi ya zamani ambapo wiki ya vijana itafanyika pale. Ni ajira pia kwao kwa sababu wengi wanajishughulisha na shughuli za mamalishe pamoja na shughuli zingine za uuzaji wa maji, vocha. Kwa wako vijana wengi ambao wamenufaika na haya matukio ya wiki ya vijana pamoja na tukio hili kubwa la uzimaji wa mwenge. Kwa wetu sasa tunajivunia kuwa na uwanja, na fursa nyingine ambayo sisi tunajivunia pia, toka Manyara iwepo hatukuwahi kuwa na mechi za kitaifa zitachezwa. Kwa hiyo kupitia uwanja huu wa kisasa tunategemea kabisa kuwa na mechi za ligi kuu, ambapo tunategemea pia kutoka Singida ukija Babati, basi tunategemea pia kuwa na ligi kuu kuchezwa katika eneo hili.